Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'du. Ndugu zangu, tupo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira, mwezi wa itqu minan nar. Allah Subhanahu wa ta'ala katika kila usiku Allah Subhanahu wa ta'ala anaachia watu huru na moto. Sasa hii ni fursa kwetu kuwa tunaitumia vyema, tunatumia vizuri chansi hii ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama mnavyojua, kwenye kufunga kuna mtu anajizuia na shari, lakini pia vile vile anajitahidi kutenda yaliyo mema, anajitahidi kumtii Allah tabaraka wa taala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea miongoni mwa fadhila za kufunga kule kwenye hadithi ya kwamba anasema lisaimi farhatani, mfungaji ana furaha mara mbili. Farhatun, furaha ya kwanza anaipata mfungaji idha aftara, ni ule wakati wa kufuturu, ni ule wakati wa kunywa maji, ni ule wakati wa kula tende, ni ule wakati wa kuingiza kitu katika tumbo lake. Nini falsafa maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hapa kuna kitu cha kujifunza. Iko hivi, wanasema ahlu tarbia kwamba mtu akikatazwa kitu na akawa amekatazika na kile kitu chenyewe alichokuwa amekatazwa kilikuwa ni katika hobi yake, katika maisha yake. Kwa hiyo akienda ikatazwa, anasikia kama kero fulani fulani hivi, yani hapendi fulani fulani hivi. Sasa ikitokea sasa baadaye amekuja kuruhusiwa sasa atumie kile kitu, anakuwa na furaha, anakuwa na furaha. Mfano, wewe na mtoto wako nyumbani, ukaambia wewe nisiende kucheza kule, baki hapa nyumbani. Akaamua kubaki pale nyumbani. Atakuwa amebaki tu kwa sababu atekeleza amri ya mzazi, lakini kweli nafsi yake kitendo cha yeye kukatazwa asiende kucheza kule, hajisikii raha zaidi. Sasa ikitokea sasa baadaye mzazi anakuja kama, nenda kacheze na wenzio huko, pale mtoto anakuwa amefurahi, ameachiwa. Sasa basi mfungaji anapofunga amekatazwa mchana wa Ramadhani asile anavyovipenda vile, asinywe anavyovipenda, asitende tendo la ndoa. Kwa lugha nyepesi, anazuiliwa yale mambo ya shahawati, mambo ambayo nafsi inatamani, nafsi inataka. Kula mchana mwezi wa Ramadhani, sorry, kula mchana, sawa, kutenda tendo la ndoa, vinywaji, hivi ni katika vitu ambavyo mwanadamu anapenda. Sasa kupitia hilo sasa anazuiliwa huyu usile, usinywe kuanzia alfajiri ya kweli, kuanzia alfajiri mpaka jua kule kuzama. Hapo sasa ruhusa. Kwa hiyo anapopewa ruhusa pale, huyu mwanadamu anakuwa na furaha, moyo wake uko baridi. Ndio pale tunaambiwa sasa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapokuwa na furaha pale unapofungua, ukifungua sasa kwa saumu yako, kwa kumuomba Allah Taala, kwa kuomba dua, pale pale dua yako inakuwa makbul. Hii ndio siri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema lisaimi farhatani, mfungaji ana furaha mara mbili. Furaha ya kwanza pale ambapo anapofuturu, wa furaha ya pili inda liqai rabbihi, pale atakapokutana na Mola wake, pale atakapoambiwa sasa aingie katika ile babu Rayyan. Kama mnavyotambua kuna hadithi ile siku ya Kiyama kuna mlango maalumu peponi, maalumu special, mlango huo kwa ajili ya wenye kufunga, na Allah tabaraka taala atatoa amri waingie mlango huo wenye kufunga tu peke yao, si vinginevyo. Na watakapoingia wenye kufunga, mlango ule utakuwa umefungwa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sasa akasema amepata hasara, amepata hasara, amepata hasara. Nani? Ni yule ambaye ameidiriki na kuiwahi Ramadhani kisha akawa akusamehewa madhambi yake. Ni yule ambaye ameidiriki Ramadhani kisha yeye akuwa ni katika watu wa peponi, huyo amepata hasara. Sasa basi tujitahidi tuendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye kila aina ya kheri, ibada, kusoma Qur'ani, istighfar, kumsalia Mtume sallallahu kutoa sadaka, kukithirisha mambo ya kheri, ili mradi tuwe funga yetu imekubaliwa na hatimaye iingie katika babu Ar-Rayyan, tuingie katika babu Ar-Rayyan kule peponi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.